Karibu sana, hii ni Talent Media na hizi ni tetesi za soka barani Ulaya. Leo ikiwa ni siku ya pili ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Karibu sana, langu jina Ali Sole Mshana. Tuanzie kunako klabu ya Aston Villa ambapo tunaambiwa Aston Villa hawakupokea ofa kutoka Manchester United kwa ajili ya kipa wa Argentina Emiliano Martinez licha ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 32 kuhusishwa sana na uhamisho wa kuelekea Old Trafford. Lakini Manchester United waliamua kutomchukua Martinez kwa sababu ya umri wake na mshahara unaokaribiwa pound 200,000 kwa wiki. Martinez hakuwa na hamu ya kujiunga na Galatasaray licha ya ripoti kutoka Uturuki kuhusu ofa ya thamani ya pound milioni 21.6. Liverpool nao walikataa kumruhusu Joe Gomez mwenye umri wa miaka 28 kujiunga na AC Milan mara baada ya mpango wao wa kumsajili beki wa England Marc Guehi mwenye umri wa miaka 25 kutoka Crystal Palace kuvunjika. Lakini video ya kuaga ya Guehi kutoka Crystal Palace ilivuja mitandaoni, lakini bado ameridhika kumalizia mwaka mmoja wa mkataba wake Selhurst Park na kisha kuondoka bure msimu ujao wa kiangazi. Kwingineko, klabu ya Bayern Munich walitaka kumsajili mshambuliaji wa Nigeria Ademola Lookman mwenye umri wa miaka 27 kutoka Atalanta kwa mkopo siku ya mwisho ya dirisha la usajili, lakini mshambuliaji wa Kiingereza wa Chelsea Raheem Sterling anaonekana kubaki Stamford Bridge, kwani hakuna timu kutoka Uturuki, Saudi Arabia au Marekani zilizoonyesha nia ya kumsajili nyota huyo mwenye umri wa miaka 30 hata kama madirisha yao ya usajili bado yako wazi. Crystal Palace walijiondoa katika mpango wa mkopo wa mshambuliaji wa Tottenham Manor Solomon mwenye umri wa miaka 26 kutoka Israeli licha ya kuwepo kibali kilichowaongezea muda wa kukamilisha usajili huo. Lakini uhamisho wa kiungo wa Wales Harry Wilson kutoka Fulham kwenda Leeds ulivunjika baada ya Fulham kubadili uamuzi dakika za mwisho kuhusu kumuuza mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28. Kuvunjika kwa uhamisho wa Wilson pia kulihitimisha uwezekano wa Chelsea kumpeleka Fulham kwa mkopo winga wa Kiingereza Tyrique George mwenye umri wa miaka 19. Lakini mshambuliaji wa Denmark Will Osula kumradhi, mwenye umri wa miaka 22 atabaki Newcastle United licha ya kuvutiwa na Eintracht Frankfurt waliotaka kumsajili kwa mkopo msimu mzima siku ya mwisho ya dirisha la usajili. Lakini vyanzo vya ndani vya Newcastle United vimesema mshambuliaji wa Sweden Alexander Isak mwenye umri wa miaka 25 alikuwa akicheza na kuonyesha tabia kana kwamba hataki timu hiyo ifuzu ligi ya mabingwa kuanzia mwezi Aprili. Mimi nahitimisha tetesi za soka leo ikiwa ni siku ya Jumanne ya tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2025, na kubwa zaidi unaambiwa Martinez, Sterling wabaki Liverpool wamzuia Gomez. Hii ni Talent Media, mimi ni Ali Solemshana, bye bye.